Naam, waniteze kila mtu mbali mitamboni na hapa nijifunze mixing, nazidi kuchana mawimbi ndani ya mitambo. Ni Bukoli kati nazidi kusababisha. Leo nimekuja kukufundisha jinsi gani unaweza ukapiga beat yako hata kama ndio kwamba ndio mara yako ya kwanza au wewe ni mzoefu unajua kupiga muziki kila mtu mbadi. Leo nimekuja kukufundisha tena namna ya kupiga muziki, lakini kama bado hujafanya swala la kusubscribe, subscribe alafu like, comment ni kitu gani ambacho unapenda kujifunza. Kila mtu mbadi kwa upendo kabisa nitawafundisheni, nitawaelekezeni namna gani ya mambo tunafanya, namna gani ya madude tunatengeneza. Sikiliza beat alafu nikuonyeshe namna gani nimefanya hii beat. Ni beat ya slow, beat yenye feeling za hisia ambazo unaweza ukaimba nyimbo taratibu. Twende tusikie. Ni beat fulani yenye hisia, ni beat fulani yenye feeling za huzuni hivi. Kwa hiyo tutaisikiliza mwishoni jinsi ambavyo inalia, lakini hivyo ndio nilinalia. Kwanza kitu cha kwanza hapa, weka tempo 77. Asikudanganye mtu kwamba eti kwamba hiyo akapiga Zekila, wewe utafanyaje kwako, mpaka uanzie kuiga kwanza ndio unaweza ukaja ukafanya kitu chako mwenyewe, kitu kikawa ni kikali, kitu kikapendeka kabisa kwa wana. Kwa weka tempo 70 na 77, alafu kodi yetu ndio hii hapa, ingawa ya kwanza inalia ni string, inalia hivi hapa, inalia na string. Ngoja hizi string kwanza nizizime, niwashe kodi hizi hapa, kodi za hapo. Kodi ni hapo, nilitumia Keyzone hapa. Keyzone hapa nilienda nikachukua basic electronic piano ndio nikaicheza hivyo, lakini nikaongezea string. Nikawa nimeongezea string namna hiyo, kitu kikawa kimekaa hivyo. String nazo nilitoa kwenye Purity string hizi hapo, Science string 1 hapa, ndio nikawa nimefanya hiyo nanili hiyo string ndio nilifanya namna hiyo. Hiyo ni pattern 1. Lakini sehemu ya pili sasa nilikuja nikacheza hiki hapa, na chenyewe nilikicheza pale pale kwenye basic electronic piano kutumia hiki kinanda cha Keyzone, ndio nilitumia hii Keyzone Classic, ndio nilifanikiwa kutumia hiyo. Wananiita kila mtu mbadi, na hapa ni darasa huru, umefika mikono salama kabisa. Nikawa nimecheza hiki hapa. Nikawa nimecheza kitu cha namna hiyo kwenye pattern yangu ya pili, lakini kwenye pattern ya tatu nikawa nimecheza bass. Hii bass nadhani wengi mnaifahamu, inaitwa blue bass. Blue bass. O, ni ya umumu, ni ya umumu kwenye FL. Hiyo ni ya umumu, nikawa nimecheza bass hapa. Nikawa nimecheza bezi ina saundi kama hivyo. Baada ya kucheza bezi pattern yetu ya nne, Nilicheza percussion. Percussion tuzisikize tu zinavolia, kwa sababu nikianza kufungua pamoja moja nahisi ni muda sana. Sikiza zinavolia tu. Nilipiga hivyo pa kwenye percussion zangu nikafanya vitu vya namna hiyo. Lakini kitu cha tano hapa napita chap chap kwa sababu ni vitu vingi. Nilienda kwenye contact nikachukua rock kit hapo, ni kiki nahisi nilipiga kiki hapa. Hapa nilipiga kiki. Hapa nilipiga kiki hapa. Hapa. Oh. Kiki yo. Nilienda napiga kiki moja moja tu. Ka hivyo tu. Nikawa nimepiga kiki kama hivyo. Lakini kitu cha sita hapa nilichukua tu sheka nikaongezea sheka. Inalia hivi. Nilipoongezea sheka namna hiyo, biti yangu iliendelea kutisha kinoma noma. Yaani iliendelea kuwaka, sio mchezo. Sio siri, iliendelea kuwaka baada ya kuweka sheka. Lakini kitu kingine hapa nilikuja nikapiga hiki hapa. Nikapiga hii hapo, ilitisha na yenyewe nadhani utaisikia humo, ilitisha. Nilitoa kwenye contact namba 6, kuna library zake hizo hapa, nikawa nimecheza hiyo kitu. Lakini kitu cha 8 nilipiga kwenye Nexus namba 2. Inalia hivi. Nilikipiga kwenye Nexus, unajua nilikitolea wapi? Kuna mtu afahamu. Nilikuja hapa kwenye Classical nikachukua hii hapa Angel hii hapa Angels hiyo, nikawa nimeipiga hivyo. Lakini kitu cha 9 nilirudia hiyo hiyo Angel, nikawa nimeirudia yenyewe tu, ikawa imesound hivi. Ikawa imesound kama hivyo. Sikuishia hapo wazee, sikuishia hapo, nikaendelea. Kitu cha 10 nilikuja hapo kwenye contact hiyo, nikawa nimecheza hiki hapa. Nikawa nimecheza hicho kwenye contact. Haya, nikaendelea. Kitu cha 11 nilikuja kwenye contact hiyo hiyo, bado niko pale pale, nikawa nimecheza hii hapa. Nadhani utakisikia nacho kilitisha mno, kilitisha sana tu kwenye beat yangu, kikatisha sana. Lakini kitu kingine nilicheza kwenye contact tena. Kwenye contact tena nilikuja nikacheza hivi hapa. Nilicheza kitu cha namna hiyo kwenye contact hapo, kwenye contact. Nikaja tena kwenye contact nikaunganisha vitu vikawa viwili ila vika sound hivi.
Unaweza ukawa na contact sawa, lakini ukashangaa saxophone za namna hii hazimu. Ngoja nikwambie, hizi ni library ambazo unatupia. Kwa hiyo kama mtu hauna hizi library, ni cheki 0755291047 ili tuzungumze namna gani unaweza ukapata library za namna hii ukafanya kitu cha namna hii. Nilikuja kwenye Nexus tena, Nexus yangu ile ile Nexus 5, nikapiga hiki hapa. Nikawa nimegusa hicho kwenye Nexus, zile angel hizo, nikawa nimegusa hicho. Lakini nikuja tena kwenye contact, hizi ni library ambazo nimekuambia kwamba kama huna why ni cheki kwenye hiyo namba, why haraka sana, why haraka mno, utahangaika. Utahangaika sana. Nikazipiga hivi. Why haraka sana, utahangaika sana. Wananiita the killer mtu mbadi, nazidi kuchana mawimbi. Hata kama anakataa kuchana na yachana tu. Hapa nilikuja kutoka kwenye ile base letu lile, nikawa nimecheza kitu hiki hapa. Nikawa nimecheza base la namna hiyo. Baada ya kucheza base la namna hiyo, nikaja namba 17, nikaenda kwenye super quarter, nikachukua nani preset ya drum. Drum nikawa nimecheza hivi drum. Hivi. Nikawa nimecheza hivyo drum zangu. Lakini leo niko kiupole kabisa, ni leo nimekuwa askofu. Nikaja tena kwenye rock kit hapo kwenye nanili yangu hiyo ya maa hiyo contact 5 ya maa hiyo PCR 900 hiyo wengi tumnayo. Kama una library ni cheki bana. Nikapiga kick tena hivi kwa sababu nilitaka kuna sehemu zibadilike. Nikawa nimepiga hivyo. Lakini kitu kingine hapa na ndio cha mwisho, nilikuja kwenye base nikawa nimepiga base na lenyewe nilihitaji libadilike. Ikawa linalia hivi. Kwa hiyo nikawa nimecheza namna hiyo. Kwa hiyo vitu vyote vikawa vimeisha. Kwa hiyo biti langu lilipokuja kulia sasa, kwamba sasa limelia biti langu jamani, likawa limelia hivi sasa tulisikilize.
Mimi seme na moyo